Chuo cha Ufundi META VTC kinawatangazia nafasi za mafunzo wakazi wa nyanda za juu kusini na Watanzania wote. Matumizi ya kompyuta, ada ni nafuu sana. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uwezo wa kujikimu kwa kujiajiri au kuajiriwa baada ya mafunzo. Chuo kinatoa huduma ya bweni na kutwa kulingana na uhitaji wa mwanachuo.
Sifa za kujiunga kuanzia elimu ya darasa la 7 mpaka chuo kikuu.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni META VTC na chuo cha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757817549. Narudia 0757817549.
Tembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Meta VTC.
Wote mnakaribishwa katika chuo cha ufundi META VTC.
Tumeathirika na maji kwenye nyumba tunazoishi. Maji yameingia mpaka ndani, vyombo vinaelea, tumebeba vyombo, wengine tumehama nyumba, tumeenda kupanga sehemu zingine. Vile vile ndani kumetitia, kumekuwa mashimo. Ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu nyumba za watu zingebomoka, maana maji yalikuwa yanajaa kwenye mashimo, yalikuwa hayatembei.
Kwanza napenda kuishukuru serikali kwa kututengenezea huu mtaro, maana ulikuwapo unaathiri sana nyumba za watu, kwamba maji yanasimama kwenye manyumba ya watu. Lakini tunapenda kuongea tena changamoto zetu. Changamoto zetu ni kwamba kuna kifusi walichokiweka hapa kilikuwa kinazuia maji kwenda upande wa pili, ndio maana tumeathirika kwa upande wa nyumba za upande wa huku na wa huku. Kwa tunashukuruni sana, ila tunapenda tu ndio kuambia kwamba mtufanyie haraka na wepesi ili haya maji yaendelee kwenda upande wa huku. Humu ndani kunaathirika kwa sababu ya haya maji yanayosimama humu. Wengine wamehama kwa sababu ya hayo maji. Nyumba zimetitia humo ndani. Kwa watu wengine wanashindwa kuhama kwa sababu ya changamoto kama kodi. Bila yani isingekuwa bila kodi watu wangeshama humu ndani kwa sababu maji, hiki kifusi ambacho kipo upande wa hapa kina asili wa.
Yaani kiukweli maji yametuathiri sana humo ndani, nyumba maji yamejaa ndani. Yaani wengine wamehama hivyo, yani sisi wenyewe tunakomaa tu kwa sababu hatuna kodi za nyumba, tungehama. Lakini nashukuru Mheshimiwa mbunge amekuja, tunashukuru na hapa amefikia hivyo. Ila angetunania hayo maji yapite asituame hapo. Tuna watoto wadogo kama hivyo wanachezea.
Tumeiangalia na kwa kweli kulikuwa na changamoto hapo, ni kwamba huyu mkandarasi alipokuwa anajaribu kujenga kuunganisha karavati kwa ajili ya barabara pale, kwa alizuia na maji yakazibwa, lakini bahati mbaya yale maji yalipozibwa yakaingia kwenye nyumba za watu. Ila nimeongea naye sasa hivi na kumpa maelekezo kwa eneo hilo linatakiwa watu wafanye kazi, ahakikishe kuwa maji tena yasije yakajaa. Ameniambia na kunihakikishia kuwa kwa hapo maji hayatajaa tena, na kwa vile unavyoona ameyaruhusu ya kwamba yatapita sasa juu ya barabara ili kuelekea upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo hii changamoto aliyopata wananchi kwa kweli ni changamoto kubwa na hatukutegemea kuwa hili litokee, lakini ndio ajali za kazini humu ambazo kwa kweli huwa mara nyingi tunawaambia wakandarasi kuwa kila mahali akipewa kazi hakikisha kuwa kazi haileti madhara, kusiwe na madhara kabisa ya kazi anazozifanya kwa wananchi. Inatakiwa maisha ya wananchi yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo na hilo, lakini kitu kilichonifurahisha ni kwamba sasa hivi bado kidogo kumalizia huu mtaro uishe, na kama mlivyoona wenyewe hapo kushoto kwetu kuna mafundi bado wanaendelea na kumwaga zege. Kwa hili zege likisha kamilika lote, kutakuwa na muda ambaye inabidi sasa hili zege ambalo umemwaga sasa liweze kukauka, liweze kushikamana, ambayo wenyewe wanaita treatment kama sikosei kitaaluma. Kwa hiyo baada ya muda huo sasa ndio wataleta udongo kutoka maeneo yote pamoja na huu udongo ambao waliufukua humu humu ambao nao utasaidia katika kujaza maeneo haya. Lakini baada ya huo udongo tena wakishajaza, sasa hivi wataleta udongo mwingine sasa kifusi kwa ajili sasa ya kushindilia barabara. Kwa hiyo barabara itakuwa ni barabara nzuri kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo na huu utakuwa ni mtaa tutakuwa tumeshajiongezea sasa hivi barabara ya uhakika.
Ambayo itakata sasa kuanzia hapa. Kwa hiyo nyumba zote hizo sasa hivi zitakuwa zimefaidika, pamoja na kwamba barabara yenyewe ni nyembamba, lakini angalau magari yanaweza kupita. Kwa hiyo kitu kikubwa hapo ni kwamba huyu mkandarasi pamoja na kuchimba huu mtaro, kufukia huu mtaro, lakini vile vile amepewa kazi na ya kujenga barabara. Kwanza tunashukuru sana serikali imetupa ni hela ya kutosha. Hii kazi ilikuwa kubwa sana, tulikuwa tunafikiria ni namna gani haya maji utayapeleka wapi. Haya maji yanakusanywa sehemu nyingi toka Tazara, mabwawa yote yaliyokuwa kwa zamani yote yalikuwa yanaishia barabarani, na hii ingekuwa ni balaa kwa maeneo ya Mapelele na Tunduma Road. Kwa kweli ilikuwa ni balaa ya kwamba mvua zingeendelea kunyesha baada ya kutengeneza ile mitaro ya TANROADS, ingekuwa ni hatari sana. Sasa kwa hii walivyofanya sasa hivi ndio tumeiomba serikali, watu hao hao wa TANROADS ambao ndio wametoboa kwa pesa nyingi sana huu mtaro ambao kama nyie wenyewe mlivyoona, hii karavati ni kubwa sana, ni kubwa na la kisasa. Na hii barabara ambayo imepita hapo juu, hata kama kungekuwa na gari tani kubwa, tani 33 ingeweza kupita, lakini barabara yenyewe ni nyembamba. Tunategemea tu kwa matumizi ya kawaida ya mtaani, barabara itakuwa nzuri tu, na wananchi wa Mapelele, Tunduma Road na Mshikamano wataendelea na maisha kama kawaida muda sio mrefu. Nawashukuru sana, asanteni sana.